Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Angalieni.
Kwani anakuja bila mtoto?
Niliwaambia.
Na kwani mtoto ako wapi?
We, mtoto wako?
Umeona? Rastas.
Oi, mtoi yako.
Umeona?
Mtoi yako.
Rastas. Umeona? Muguka.
Mtoi yako. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Umeona?
Mtoto wangu ako wapi?
Senior Dave? Umeona kazi yangu? Umeona kazi yangu?
Mtoto wangu umempeleka wapi? Mtoto wangu umempeleka wapi?
Ndio hiyo.
Mtoto wangu ako wapi? Utameza hiyo jaba leo. Mtoto wangu ako wapi? Hebu niambie mahali mtoto wangu wako.
Ni mimi nimemwambia na ni mimi nikasamon yeye.
Mtoto wangu ako wapi? Umeweka wapi mtoto? Ongea, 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 ongea. Hata mimi nimekulishwa nyasi. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Chukua kiboko muwekelee.
Si mnitafutie kiboko. Kiboko ama hata mawe. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi wewe? Mtoto wangu ako wapi? Nipatie, nipatie mtoto wangu ako wapi? Wacha, wacha, lazima nipatie mtoto. Ah, lazima nipatie mtoto. Wacha, wacha, wacha. Ah. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi wewe? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Wacha nikuoneshe, wacha nikuoneshe. Wacha nikuoneshe. Nipe muda, wacha nipe muda.
Daktari, mfanya
Nipe muda. Vita ingine si ya mikono na miguu. Vita ingine inataka nguvu za kutoka juu. Anza kujikuna.
Kigodho, unanifanyia aje hivi?
Is this your brother? Kuna vile wako related, doctor? Hawa wawili wako related. Na huyu alikuwa yeye anataka apewe 200,000 kwa ile kidney yenye ilikuwa iuzwe ya 500,000. No wonder amekataa kuleta mtoto, lakini halali leo atatupeleka mpaka mahali mtoto wako.
Jose, mtoto wangu ako wapi sasa?
Hata mimi nilikuwa nangoja akuje na huyu.
Ulikuwa unataka na ni wewe, ulikuwa unataka aje?
Hata mimi nilikuwa nangoja akuje na huyu.
Si wewe ndio unafanya nini na yeye?
Hata
Wewe unaona unafanya napigwa na bibi yangu wewe, na nilikuwa hizi dread nitang'oa wewe. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Nipatie mtoto wangu. Saa hii mtoto wangu ako wapi?
Nitawapeleka mzee.
Nipatie mali mtoto wangu wako.
Simama, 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 simama nikuoneshe.
Nipatie mali mtoto wangu wako.
Simama nikuoneshe.
Wapeki kwanza, wajikune kwanza tujue kwenye mtoto wako.
Simama nikuoneshe.
Nipatie mtoto, nipatie mtoto, nipatie mtoto wangu.
Vidonda kama huyu. Mzee, mzee, umelingana na
Si unaona hii mkono vile inakaa? Hizi ni vidonda, nilijikuna jana.
Anakuja bila mtoto na mtoto ndio tunagojea.
Na mtoto ndio tunangojea. Fare yote
Mtoto umeacha wapi?
Nitawapeleka mzee.
Yaani kutoka Naivasha.
Sema mahali umeacha mtoto. Sema mahali umeacha mtoto.
Unatuambia uko na mtoto na hauna mtoto. Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi? Tunamtaka saa hii, ni yeye tunangoja.
Nyinyi watu, mtoto wangu ako wapi?
Nataka mtoto.
Wewe, mtoto wangu ako wapi?
Bebe, kuja unisaidie kutandika huyu.
Nikusaidie aje na wewe ndio ulifanya deal na yeye.
Hata endea mawe, endea hata mawe tu.
Ni wewe hata naweza nyonga mtoto wangu ako wapi?
Tuambia, nisaidie hata tu hata tujue mahali penye mtoto wako.
Nisaidie mtoto wangu.
Tusaidie tu tujue mahali penye.
Wewe unafaa
We, nilikwambia ndachapwa man. Nilikwambia ndachapwa. Mtoto umepeleka wapi? Si uongee. Na hauongei nakusaidia aje? Nipatie mahali mtoto wako.
Kune sehemu za siri bana.
Ajikune sehemu za siri.
Nipatie mahali mtoto wako.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nipatie mahali mtoto wako.
Anza kujikuna sehemu za siri.
Mpaka matako huku kote. Mpaka akubali kuongea.
Wewe acha kusimama hapa, nataka mtoto wangu.
Hata mimi niko na stress, hata mimi niko na Si hata mimi mtoto ni wangu.
Harakisha. Stress za nini? Stress za nini na wewe ndio ulifanya deal na yeye?
Hajakuja na yeye. Hajakuja na mtoto.
Nitakulamba kofi.
Usinilambe, usinichape.
Nitakulamba kofi.
Usinichape. Kwa nini unataka kunichapa?
Mwambie alete mtoto wangu.
Unataka kunichapa kwa nini?
Amemwacha wapi?
Kwa nini unataka kunichapa?
Amemwacha wapi?
Unataka kunichapa kwa nini? Si hata mimi nilikuwa natarajia kuje na yeye.
Ulikuwa unatarajia ama ni deal umefanya naye amwache pahali ukuje kutufula hapa?
Daktari huyu hata anataka kunichapa.
Ni ulafi, ni ulafi wa pesa, ni ulafi wa pesa.
Huyu hata anataka kunichapa. Huyu anataka hata kunichapa daktari.
Mbona umefanya deal wewe? Hii ni deal.
Ile kitu unaona wakisumbuana hapa kwa sababu huyu alikuwa auze Kidney ya mtoto 500,000. Huyu alikuwa apate 200,000.
Daktari mfanye mfanye ache kujikuna ndio hata atuambie.
Na nakuambia bado huyu anakataa juu, lakini nitamtengeneza kwa mapoo yangu, nitamtengeneza.
Babe, mtoto wetu ako wapi?
Unaita nani babe? Unaita nani babe? Who is your babe?
Mtoto wetu ako wapi?
Who is your babe? Mimi nasikia hata nikutoe manguo wewe.
Mr. Senior Dave, nilikuambia
Mtoto wangu ako wapi wewe?
Kwa nini ninachapwa? Kwa nini ninachapwa?
huyu jamaa atakuja. Mr.
Si aongee tu kweli.
Kigogo, nilikuambia nilikuwa na
Umwambie aongee ukweli na ni
Mtoto ako wapi?
rasta
wewe.
Mtoto wako wapi?
na sijai muona.
Mtoto wako wapi? Patie mali mtoto wako.
Nimekuambia atakuja akiwa ananuka pombe, sikuwa nimemuona.
Nitachapwa na mwanamke juu yako. Nitachapwa na mwanamke juu yako.
Nikakwambia atakuja na mogoka, sikuwa nimejua hiyo
Ako wapi?
Mzee
yote.
Na hauongei.
nitaongea.
Kwa nini huongei?
Kujikuna.
Anafanya uachwe na bibi yako.
Utafanya niachwe na bibi akiwa amenichapa kwanza. Heri aniache kama hajanichapa.
Mzee kujikuna.
Ongea.
Daktari mfanye aongee, hata aache kujikuna ndio aweze kuongea. Haezi tuongelesha akiwa hivi.
Wewe huwezi niambia, mimi nitaongea kwa niaba ya madam. Unatakaje? Nifanye aache kujikuna ili tuende tupate mtoto?
Hapa mtoto wangu maliza yeye.
Sasa akijikuna hawezi tupatia mtoto. Hata mimi niko na haja na mtoto sana.
Ako wapi? Si aongee basi.
Si basi atolewe, si atolewe hiyo kujikuna.
Ameacha wapi mtoto? Mnataka nifanye aje?
Wewe ndio unaweza ambia daktari atoe hiyo.
Nipe ruhusa, nipe ruhusa, nipe ruhusa.
Haya sawa.
Hata mimi ninangoja hiyo.
Nini?
Kujikuna imeisha, kujikuna imeisha.
We, we, we.
Hata mimi ninangoja.
Amka, amka, amka sasa, ujikuni tena.
Jaribu kuniongelesha. We.
Amka.
Nisikize tu, nisikize tu.
Asante sana mzee. Asante sana mzee. Asante sana.
Sasa hapo umetuleta, tumekaa hapa sana. Unajua tulikuwa tunakuja kufanya nini hapa?
Mzee alikuwa Mnangojea.
Tunangojea mtoto. Wewe na ulafi yako ulikuwa unataka 200,000.
200,000.
Lakini nimekuambia hiyo mpango imeanguka kwa sababu niliangusha.
Ndugu yangu. Ndio mzee.
Kwa hivyo kwa saa hii tuambie mahali mtoto umewacha.
Mbele, wacha ujinga.
Na niharakishe mtoto wako wapi?
Sorry mzee.
Mtoto wako wapi?
Sorry mzee.
Tupa hizi vitu bana.
Sorry mzee.
Tema hiyo jaba, tema hiyo jaba.
Cha ujinga.
Mzee sorry.
Hizi ndio pesa ya hiyo 200,000 ilikuwa ya hii pesa.
Bonga, hebu bonga, mtoi ako wapi? Mtoi ako wapi?
Wacha nitoe mzee.
Mtoi ako wapi?
Wacha nitoe.
Mtoi ako wapi?
Hey, pole mzee. Pole pole daktari, mzee ndo wapeleka.
Mtoi ako wapi?
Hebu sema,
Ni hivyo.
Changamka,
wacha kwanza tueleze vile
Wacha kujikuna.
tupatie.
ulipata huyu.
Tueleze mahali mtoi yako.
Mtoto mmoja huko main stage huko.
Huyu mtoto ulimchukuaje? Mtoto ulimchukuaje?
Mtoto nililetewa.
Ka kando, ka kando, ka kando.
Uliletewa na nani?
Wacha watu wajionee. Ka kando.
Mzee ndo ongea.
Sema mahali mtoto wako.
Mzee, mtoto nimemwacha main stage.
Unaona hii? Hii ni ya kujifanya ukiambiwa uanguke uraruke hizo nguo zako zote.
Ndio hiyo sasa mzee.
Ama hata yeye amejitibu.
Sijajitibu mzee.
Ama hata wewe mganga
Ongea kila kitu unatumia.
Hapana, mimi sijatumia.
Huyu mtoto uliletewa lini?
Wewe unaona unatumia bwana. Mtoto tangu jana mzee brother.
Mtoto uliletewa lini?
Ni kubaya, hivyo ndivyo kuko.
Mbaya mzee.
Hata mimi unaona hizi maalama hizi ni za kujikuna.
Pole pole sana mzee.
Hizi ni za kujikuna nikaanguka bado. Alafu nako mimi nitakung'oa hizo dread saa hii.
Hapana, hapana mzee.
Wacha tusikie kile wanaongea.
Hapana mzee.
Nitachapwa na bibi yangu.
Hapana mzee.
Wacha tusikie kile
Nitachapwa na bibi yangu.
Mtoto ndakuletea, mtoto
wanaongea.
Nitachapwa.
ndakuletea mzee.
Nitachapwa ukweli.
Sisi tunataka
Mzee, mtoto wako. Mtoto wako.
Mimi ushaisikia nimechapwa hata na mtu. Acha hata mdem, hata mwanaume ushaisikia amenichapa.
Mtoto wako mzee. Ha, sijai mtoto wako mzee, mtoto wako mzee. Tulia, mtoto wako.
Mtoto wako wapi? Ako wapi?
Umemwacha huko juu main stage huko.
Wapi?
Huko main stage huko.
Main stage umemwacha na nani? Yeye ni mgeni hata hajulikani.
Mzee. Kama tunaongea na wewe mzee, najikuna kuongea tu na simu unakata na kujikuna mzee.
Hata huyo mtoto sio mkubwa hivyo kumwacha peke yake. Ulimwacha na nani?
Mzee nitakupeleka.
Ulimwacha mtoto na nani?
Nitakupeleka.
Uliacha mtoto na nani?
Mzee nitakupeleka.
Uliacha mtoto na nani?
Mzee tulia, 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 nitakupeleka.
Tupeleke mali mtoto wako.
Nitakupeleka mzee no sheria.
Na uache kutusumbua.
Sawa mzee.
Lazima muongee kila kitu.
Mzee pale.
Failure to that.
Sawa.
Ukweli lazima tutajua yote.
Kuna mtoto ulisema amekuja na jacket ya blue. Umemwacha wapi huyo mtoto?
Nimekuja naye mzee. Nimemwacha main stage.
Umemwacha wapi?
Ako main stage mzee.
Umekuja na yeye, unatuambia umekuja na yeye, hapo umekuja peke yako.
Mzee
Daktari, unaweza ukamwambia muende.
Ni mimi nilisema atakuja na mtoto ako na dress ya pink na jacket kidogo ya blue.
Ndio hiyo daktari, ndio hiyo.
Na ende huyo mtoto sahi mahali umemwacha.
Ama mnambadilisha manguo na huko.
Ah, ba na tujambadilisha huku.
Na umemwachia nani stage?
Tuende na mzee, tuende na mzee wake.
Hiyo ni swali, umeulizwa swali, mtoto
Huyu ama ni
Hata
umemwachia nani?
mharibu.
Umeachia huyo mtoto nani?
Mzee,
Haribu
Ni mharibu.
Umeachia mtoto nani?
mtoto hayuko na mtu.
haribu.
Umeachia mtoto,
Mtoto.
Mie.
ukimharibu hata tuletea mtoto.
Akikula nyasi, ni wacha niwaambie, akianza kula nyasi hata wacha.
Mzee hapana.
Nikimharibu nimemharibu.
Ukimharibu hata Ngoja kwanza atuletee mtoto alafu atakula hiyo nyasi yake.
Hii haiwezi rudi tena. Oh.
Atuache na maisha yetu sasa na bibi.
Sawa.
Mtoto utamwendea ama hautamwendea?
Tumtizame tunaweza
Utaendea mtoto ama hautamwendea?
Mzee tamuendea.
Mnamwendea na nani? Unamwendea peke yake. Si ni wewe ndio unajua mali ulimwacha?
Mimi mzee. Nitakuonesha mzee.
Si kwa sababu nimekwambia ni ulafi.
Nitakuonesha.
Si ni ile ulafi.
Mzee nakuonesha.
Yeye anangojea 200,000.
Nitawapeleka mzee. Nitawapeleka. Makosa si yangu.
Huu ni pesa nataka, ni 200,000 yeye alikuwa anajua anapata.
Ama ulikuwa unakuja hapo kujia pesa? Wacha akule nyasi kidogo ndio ajue atucheki bana.
Daktari amesema akikula nyasi hata wacha, na akianza kukula nyasi hata tupatie mtoto.
Mtoto ulipewa aje na huyu?
Mtoto aliniletea.
Alikuletea wewe unadiriki na watoto?
Mimi sidiriki na watoto.
Leta simu yako.
Mimi simu yangu iko hapa.
Leta simu yako.
Ndio simu iko hapa. Simu iko hapa.
Yako bana.
Simu iko hapa. Simu iko hapa mzee.
Ndio unaweza pata tunatafuta mtoto kumbe ni wazazi wengi sana kuna watoto wao. Kaka password.
Ndio mzee.
Ama niite hawa kuchoma.
Hapana mzee, usitikie hivyo. Usitikie, Siwezi kubali bwana.
Kujeni mchome huyu.
Kichoma hata tuletee hata tuletea mtoto wetu.
Kwanza tupate mtoto. Mimi mtoto ndio nataka kuona. Na nilisema mtoto lazima atapatikana.
Bebe, sikia. Bebe, sikia mtoto wetu.
Nani umesave Mama Sylvia?
Ilikuwa namba huyu. Alinipea namba. Ndio tulikuwa tunaongea na yeye.
Ati huyu mtoto nitawapatia siku mtanilipa deni yangu. Siwezi fanya kazi ya bure.
Alikuwa ameniambia pesa.
Umeona? Umeona?
Alikuwa ameniambia pesa.
Huyu ni pesa alikuwa anakujia.
Who is Mama Sylvia?
Ndio maana amemwacha.
Huyu ni pesa alikuwa anakujia.
Hujui kudelete message.
Huyu ni pesa alikuwa anataka.
Sikukumbuka.
Seriously.
Sikukumbuka.
Mtoto
Huyu Mama Sylvia
So umeacha mtoto unataka pesa, si ndio?
Mzee hapana.
Pesa gani wanaomba?
Umeacha pesa, umeacha mtoto unataka pesa.
Hiyo laki huyu alikuwa anataka 200,000.
Ni wewe utatoa hiyo pesa basi.
Unaona Mama Sylvia venye amemwambia huyu mtoto nitawapa wakati mtanipea pesa.
Bora mtoto wangu afike hapa.
Siwezi fanya kazi ya bure.
Mzee pole, nilisahau kuvuta message mzee.
Sasa lazima tuende tuharibu Mama Sylvia. Huyo ni nani?
Huyu si Mama Sylvia. Na uongee bana.
Mzee, mzee huyu anajua mzee.
Hatutaki mtu
Huyu ni yeye anipe namba huyu.
Hebu ongea Mama Sylvia ni nani?
Mzee ni yeye amenipea. Huyu ni yeye amenipea namba.
Wewe hebu useme ukweli, acha ukora mingi wewe.
Na huyu mtoto mwenye ulikuwa umekuja naye umemwacha wapi?
Mmoja huko main stage huko. Ako main stage.
Nimkimbize. Nifanye akimbia pa haraka muende.
Who is Mama Sylvia mwenye naona anasema ni biashara gani mlifanya na Mama Sylvia?
Hakuna biashara. Biashara ilikuwa yangu na huyu.
Yeah?
Biashara yangu ilikuwa yangu na huyu.
Hebu tueleze hiyo biashara ilikuwa ya nini? Na ukae vizuri dunia mzima ikuone.
Huyu alikuwa ende mtoto. Alikuwa nilete mtoto. Tumtoe figo. Alikuwa kule 300,000, mimi kule 200,000.
So ulikuwa unapelekea Mama Sylvia mtoto?
Hata mtoto mimi hata si wanajua kwenye angepeleka.
Mama Sylvia anauza watoto ama anafanya kazi gani?
Kusema huyo tu ni mama huyo.
Umesikia? Yale yote nilikuambia umesikia?
Ama ndio yule.
Si ndio wanalipua siri saa hii?
Are you Mama Sylvia? Sikuwa ni anapita hapa bila kujua. Mama Sylvia alifanya nini?
Mama Sylvia ilikuwa namba huyu. Huyu ndiye nimesave hivyo. Ili mtu akiangalia messages si notice haraka.
Una siri, hujui kudelete.
Nisahau kudelete mzee. Mzee nisahau kudelete.
So huyu hii namba ni yako. Ndio maana ulisema uliacha simu. Doctor, do the necessary.
Una daktari,
So ni yeye umesave.
Huyu ndiye nimesave.
Yeye anasema huyu mtoto apeane mpaka.
Huyu hata atoe nguo.
So ni huyu ako na mtoto hata venye tunaongea hivi.
Hapana, nitakuwaje na yeye? Mimi sina hata mtoto. Nikatoa wapi? Mtoto hata alikuwa anatoka Hapana daktari, usifanye.
Do the necessary.
Usifanye, usifanye.
Malizana na huyu bana.
Niwachilie.
Mzee, daktari.
Niwachilie.
Nataka mtoto wangu na kutetea nini?
Nitetee.
Niachilie.
Unataka nitoe nguo ndio ujue?
Unataka nitoe
Nataka mtoto wangu.
Niwachilie. Unataka nifanyaje?
Maliza na huyu.
Unataka nifanyaje?
Huyu hata atoe manguo zote hapa watu wamuone.
Nilijikuna jana daktari. Ona, unataka nifanye tu hivyo leo? Jana nilikula nyasi. Nataka tena nikule hata leo.
Kwa sababu wewe na yeye mulikuwa na hii mpango.
Daktari usitikie. Tutapeana mtoto.
Inaweza kuwa bado mko na hiyo mpango ya mtoto auzwe.
Tutapeana mtoto. Tutapeana mtoto. Tutaleta
Na sikubali, na niliwaambia leo ni siku ya pili.
Tutaleta mtoto.
Atakuja. Mtoto atakuja. Tutaleta mtoto. Tutaleta mtoto.
Unajua ili tukue na Uhakika mtoto anakuja.
Usitufanyie hivyo daktari.
Anakuja, anakuja, usiongee, usiongee, acha kuongea mazee.
Anakuja mzee, mzee usiongee.
Kwa hivyo unajua mahali mtoto wako.
Acha kuongea, acha kuongea, acha kuongea, mtoto atakaa, mtoto atakaa mimi.
Anakuja.
Baby, si nishakuwa sure mtoto atakuja.
Usinifanyie hivyo tena.
Unaita nani babe?
Aya,
Who is your
Wacha kuongea.
usinifanyie hivyo tena.
babe?
Atakuja, si mtoto atakuja.
Daktari usinifanyie hivyo tena. Ni uchungu sana.
Wafanyie.
Na ni uchungu sana, ni uchungu mimi.
Wafanyie. Nataka
Unajua mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kilio yake.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana kufanyiwa hivyo tena.
ni uchungu.
Sio nyinyi mlitafuta, ni yeye alitafuta.
Okay. Nyi mnasikia uchungu na mimi mnadhani nasikia aje?
Ni kilio yake. Kilio yake.
Mimi nasikia uchungu wa mama jamani.
Bro, kwani unajua mahali mtoto wako?
Mnadhani mimi nasikia aje? Nyinyi mnasikia uchungu wa mwili na mimi nasikia uchungu wa nini jamani?
Hai.
I want my daughter back.
Tumleta mtoto.
Nothing more.
Babe, utajiangalilia tu mpenzi akiumia tu.
Daktari, tuonyeshe ukweli. Hapa kuna mambo.
Wewe umia, wewe ni mpenzi wa nani? Wa nani?
Sikubali daktari.
Hata unitaki kunisikiza.
Wewe hata sitaki kukuona.
Daktari usifanye hivyo.
Sitaki hata nitakulamba kofi. Sitaki kukuona.
Daktari usiongee. Hey.
Daktari usifanye hivyo. Daktari maliza tu hii, wacha kufanya hivyo daktari, wacha kufanya hivyo.
Daktari usifanye hivyo. Tutamleta mzee.
Si mtoto atakuja.
Tutamleta.
We mtoto atakuja man.
Tutamleta. Usifanye hivyo. Ni uchungu sana.
Tutamwendea sawa, tutamwendea.
Ni uchungu sana.
Tutamwendea. Tutamwendea.
Ni uchungu sana hiyo.
Tutamwendea.
Madam, siuongee. Ni wewe unataka justice. Ongea. Hapa kuna maneno fiti.
Mimi
Ni uchungu sana
Wafanyiwe, mimi hata
nitafanya
brother.
Tutafanyiwa sasa, tukifanyiwa hivyo mtoto atakuja.
siwahurumii. Fanyiweni, hebu watese kwanza.
Mtoto atakuja
Mtoto wacha tumuendee basi.
Wewe hujui venye mimi naumia.
tukifanyiwa hivyo. Mtoto atakuja. Hatakuja
Daktari usiongee.
Hebu hao watu wajikune saa hii hadi wararuke hizi.
Daktari usitikie. Daktari.
paji kune, paji kune.
Hawa waumizwe tu juu pia mimi naumia.
Wacha umie, wamekutesa. Lazima mtoto aletwe, lazima mtoto aletwe leo. Lazima mtoto akuje.
Nisaidie.
Nikisema mkule nyasi, mtakula nyasi milele. Na sitaki kuamua hivyo.
Kwanza siwezi wahurumia nikipata mtoto wangu.
Sasa nakutesa, nawatesa kidogo tu.
Nyasi.
Nikiamua hata makaratasi utaokota huku milele. Ni hivyo. Tulia, ni hivyo, tulia, tulia, amka, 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 amka. Nimekuachisha. Amka, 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 nimewachisha, nimekuachisha, amka, amkeni, amkeni, amka, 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 amka.
Bro, simuongee ukweli. Mtajita mkijikuna.
Mzee naongea, nitawapeleka. Mzee nitawapeleka.
Mara ya mwisho, mara ya mwisho mimi sitarudia.
Mzee nitawapeleka.
Mkeni muongee ukweli. Hakuna haja ya kuumizwa.
Mzee nitawapeleka.
Baki na kulishwa nyasi. Kulishwa nyasi.
Kwanza toa hiyo jina ya babe kwa mdomo. Hebu niite jina langu ndio nikusikize.
Wakikula nyasi mimi siwezi reverse hiyo process. Hiyo nikifanya ni hivyo, hata mimi siwezi reverse. So ni mlete mtoto saa hii, saa hii. Hebu ongeeni, endeni muongee mkiwa wawili.
Daktari, hapa ni tao.
Fanyie moja ikuwe somo.
Tutakula nyasi tu hawa watu wote wakituona.
Nifanye moja ikuwe somo.
Hapana daktari, hapa ni tao, hapa ni tao tunakula nyasi.
Huyo mwingine Hii ni game, hii ni game wako nayo.
Daktari, hapa ni tao tunakula nyasi. Si tutaleta mtoto. Si imeisha.
Hii wacha niongee na madam. Madam.
Daktari siku huko.
Madam.
Mama Chantel, si hata unisikize tu.
Njoo, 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 wachana na hao magaidi. Njoo. Njoo.
Uliingiza kwa nguvu.
Sasa si umeona kazi yenye nimefanya? Na umeona nimekuambia kila kitu na kila kitu yenye nimekuambia imekutimika.
Ndio.
Sasa nakuambia hivi. Haya wawili wanajua mahali mtoto wako ako. Na sasa nataka uniambie na uniambie kwa udi na uvumba kenye unataka nifanye,
Ongeeni ukweli, ongeeni. Unaona venye wananong'onezana pesa na mama. Ongeeni ukweli. Utajipata pabaya.
Man,
kwa sababu
Mzee nitawapeleka.
tumekula nyasi. Wewe hujaona vile huyu
nikiwaharibu
Mzee tubidi tumuende.
mjamaa.
hawatawahi rudi no more again.
Mtoi tutamwendea.
Unani understand?
Kama ni lazima tumwendee, tutamwendea.
Mimi uchungu umezidi.
Sasa mimi naweza
Mangoli ni
Imagine unafanyiwa hivyo na daktari, bibi akuchape, akuache.
kuambia kama unaweza uongelesha kidogo, kwa sababu
Sio
Umebakisha nini?
nikishafanya hivi hii haina kurudi
Unajua mahali
aliniweka kwa shida mali.
nyuma, hii itakuwa nimemaliza
Hii ni shida.
basi muongee ukweli.
kumaliza.
Hebu imagine jana ukulishwe nyasi.
Hii ni shida.
Mimi nataka uwalazimishe walete mtoto wake.
Ufanywe ujikune.
Sasa si unaona
Uchapwe na bibi.
Si nimefanya wajikune bado bado na bado wanakataa
Uachwe na bibi.
Hizo vitu zote kweli. Muongee ukweli, mngekuwa mmemwambia nyinyi
kula, bado hawajaleta, wanatuambia bado tu wataleta.
yake.
mnajipata bro. Ongeeni tu ukweli. Hapa endeni mumwambie hivi na hivi na hivi.
Unajua naweza haribu mmoja mwingine lakini naona nikimharibu sasa mtoto tutapataje?
Mambo ishe.
Kwa sababu ni wote wawili wanajua, unaona? So siwezi haribu mmoja niwache mwingine, na sitaki kuwaharibu kama bado hujapata mtoto.
Yeah.
Leo mngepiga magoti mumwambie tu daktari tutakupeleka.
Tukipata mtoto, hata kama ni kuharibu nitawaharibu immediately.
Si ndio sasa mimi siwezi wahurumia.
Muongee ukweli venye kulienda mkapanga. Mtajipata pabaya.
Siwezi wahurumia hata kidogo.
Acha mimi niongee na bibi yangu, enda kwa daktari.
Bora mtoto wangu afike hapa.
Mama Chantel, nisikize, nisikize Mama Chantel.
Daktari anataka kuongea na wewe, anasema ameamua kuongea ukweli.
Wamekubali?
Hata wewe umeona nimeteseka, nimeteseka Mama Chantel.
Tuongee ukweli mzee. Tuongee ukweli.
Nisikize tu. Nisikize.
Mtoto ako wapi?
Mtoto nitamleta. Ilikuwa shida ya pesa.
Haya, mnamleta na dakika ngapi?
Nikupe dakika ngapi ukuwe umeleta mtoto?
Mtoto Mtoto Nimeteseka.
Na huyu jamaa wako. Aya, few minutes. Sawa.
Ya mwisho nitawafanyia ni kuwaharibu.
Nimeaibishwa, nimekulishwa nyasi.
Na bado hujaibika bado. Hujaibika.
Nimetembea mpaka uchi.
Wewe ni baba aina gani wewe?
Nisikize tu, si mtoto tutamleta. Ashasema tutaleta mtoto.
Wewe ni baba aina gani?
Usitukulishe nyasi tena. Mtoto si tumesema tunaleta.
Fine.
Mtoto tutaleta.
Harakisheni. Chenye nataka ni mtoto. Chenye nataka ni mtoto.
Daktari, unataka kufanya nini? Daktari, bibi ana mtoto tunamleta. Mtoto si tunaleta.
Tena ni uchungu.
Si mtoto tunaleta.
Kimbia, enda ulete mtoto, kimbia, enda ulete mtoto. Hawawezi potea, nimewashika, nimewashika. Hawawezi potea. Hawa watu wametufanyisha kazi yenye haifai.
Hey, wameenda na mic yangu.
Nilikuambia usiwahi jali, hawawezi kumaliza, hawawezani na wewe.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.